Soka linaweza kuendelea sasa. Jazo ile cross ndani huku, nafasi kwa Anga. What a strike! What a goal! Fantastic! Jeshi la Anga wanakwenda kuonyesha kwamba wao kazi yao sio tu kupaisha chopa, lakini pia hata kufumania nyavu wana uwezo mkubwa sana. Bomba moja la bao ni guruneti ama atomic bomb kwenye box la JKT, likivumishwa golikipa Aman Evans haoni mpira umepitia sehemu gani, lakini mpira umepita juu yake. Wanapata bao la kwanza kupitia kwa Saidi Abbas Dilunga ambaye yeye ni nambari 9 siku ya leo, ama mshambuliaji kinara kwa upande wa jeshi la Anga. Tafutwa hapa ni nafasi Ramadhan Ali, hakuna offside kwenye box, ameingia Charles Nindi, vipasi kwa Emmanuel, linapatikana bao kipindi cha pili, wanaweka mzani sawa na mashabiki wanaamka kushtukiza baada ya mpira mrefu ambao umechongwa na Niru, akakimbia kwenye nafasi Ramadhan Ali akaenda kuchungulia tu mwenzake yuko wapi, yupi anaotaka, na Joseph Julius Masalu kiasili huyu ni mlinzi ambaye amekwenda kusogea mpaka eneo la mwisho na kwenda kuufunga bao safi kabisa. Alikuwa ni Bilal Dunia Ramadhan.
Goli kwa JKT.
Haya, Manase kwenye box ameingia, nafasi 1-2 ameshindikana namna gani kule, wanajifunga wenyewe. Salale shambulizi shinikizo, wakishinikizwa kabisa. Manase aliweza kusituli mpira nyuma, lakini alipotokea pasipojulikana, Joseph Julius Masalu anakwenda kujifunga mwenyewe. Ni ndoto ya namna gani ambayo anaiota hapa JKT.